Unajua sisi wetu, naona rika yetu wote tumeoa ama tumeolewa. Wakati rais yetu WilliamRuto alichumbiana na former deputy president Rigathi Gachagua, mimi sikukuwa, wewe hukukuwa, walipendana tuko mahali walikutania malishoni, akuja atuambie nimependa huyu. Mbona siku ile wana divorce inataka kuwa issue yetu na haikuwa issue yetu akipendana?
It's true. It's true.
Wakati walipendana hatukukuwa hapo, hatukuulizwa, hatukupeana ati huyu ndio tumepeana kwa niaba hii mapenzi yote, chukua hii mtoto. Walipendana wenyewe wakafungiana macho wakapendana. Siku ile mnakosana inatuhusu nini sisi tulale njaa sababu nyinyi wawili mmekosana?
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
How does it come? How does it come that mtu mmoja ukikula ni jamii imekula, wakati hujakula jamii imelala njaa?
Kweli.
Kwani jamii yetu hii, jamii yote tumbo yao inabebwa na Geoffrey Rigathi Gachagua?
Hakuna.
Si kila mtu ako na tumbo yake, minyo yake, nini nini yake anatembea naye.
Kila mtu yake.
Na rais pia hapo huko si sababu yetu. Sisi ukienda kwetu, Wamumbi amekuwa kule kwetu, barabara ya kwetu imestall miaka 2, barabara moja tu yenye tumeona tangu 1997 barabara moja imeundwa na imestall, hakuna pesa. Ikistall huko kwetu, imestall huko. Lakini mtu mnafiki anakuambia unaona hii imesimama, imepelekwa kwa kina Kibora hiyo barabara. Naweza penda tutafute watu waina hapa ni wapeleke tuo, mwende muone ile kuhangaika huko tunahangaika ni kuliko yenu. Lakini tunavumilia. Sisi kuanzia hapa kona hii ya Nakuru mpaka West Pokot, counties 11, tuko na mawaziri 2 kwa hii serikali ya WilliamRuto. Mmoja anaitwa Murkomen, mwingine anaitwa Davis Chirchir. 2 peke yake. Nyinyi kama jamii ya Mlima Kenya mko na mawaziri 8 kwa serikali ya WilliamRuto. Nyinyi kama jamii ya Mlima Kenya mko na ma PS 15. Hii Nyeri mko na PS wawili. Sisi Baringo tuko na PS moja, dash hatuna minister. Tunaishi tu bendera tunaona ni rais akipitia. Nyinyi mko na bendera hata ina business barabara inatembea. Tukienda kule bunge, sababu pesa ya Kenya haitolewi tu kwa mfuko na unaweka, hauwezi toa kwa pesa ya serikali bure, lazima upitishe bunge. Kijana mwenye anapanga budget hii Kenya yote including hii pipeline, mimi mwenyewe naenda keti kwa ofisi yake nikinyenyekea, anaitwa Samson Ndindi Nyoro, chairman ya budget. Sisi tunaomba atusaidie, mimi nikiwa mmoja wao namwambia unisaidie na barabara moja, unisaidie tu na transformer moja ya stima nipelekee watu yangu nyumbani. Anaitwa Samson Ndindi Nyoro, kijana ya Murang'a. Kijana mwenye anasimamia chairman ya budget yote ya finance Kenya yote, mambo ya pesa nini nini nini, anaitwa Kimani Kuria, anatoka Molo. Hii mambo yote ukishapangwa inapelekwa bunge. Mwenye kutable kwa bunge anaitwa Kimani Waishu. Jamani, mbele ya Mwenyezi Mungu akiangai, hata Mungu ashuke. Sisi kati wenye tuko na ministers 2 na wenye wako na ministers 8. Sisi wenye tuko na PS 5 na wenye wako minister 15. Ni nani ndiye ako serikali kuliko mwingine? Mbele ya Mungu tu. Ile Mungu anashuka mbinguni saa 6 aulizwe leo, nani ndiye ako serikali? Na pesa ya serikali huwezi withdraw kama ATM, lazima iende na procedure, lazima ipitie bunge. Clerk ya National Assembly mwenye anasaini karatasi yote, clerk ni kijana tu Njoroge, anatoka Kiambu, ni clerk ya National Assembly, yeye ndiye anapitia makaratasi yote kabla itaboliwe, ni kijana ya hii milima.